Makofi kanisa. Shangwe na vigelegele.
Nashukuru tuna wageni wetu waliotoka Kongo, waliotoka Burundi. Tunasikitika wakati huu wale wa kutoka Rwanda hawakuwezeshwa. Na nashukuru waliotoka Kongo, waliotoka Rwanda, nio Burundi. Wengine ni mara yao ya kwanza, wengine ni mara yao ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni haki waende bila kuona sura zao? Si ni sawa tuwaone, watusalimie? Amen. Kwa hivyo nashukuru na naona wana mtu mzima wao. Si mahali popote panakuwa na mzee. Sasa pana mzee hapa kidogo, yeye ndiye mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye, naomba fundi mitambo kidogo, hebu leteni chombo. Karibu, jisikie nyumbani. Toka juzi sasa hawa ni watoto wa missionary na mama mwanzilishi. Ni jamii sasa, ni jamii ya Miracle Revival Fellowship. Karibu.
Bwana asifiwe. Amen, amena. Basi tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi kuwa tena hapa. Na bila kukawia nitakwenda kuwainua wachungaji ambao tulikuja pamoja wapite hapa mbele. Karibuni. Basi kwa utaratibu nitaenda kuanza na mchungaji Petro, atapatia Mike William na tutafuatana hivi, baadaye mimi nitamalizia. Basi wanaenda kuwasalimu. Karibu.
Haleluya! Haleluya! Tunamshukuru Mungu wa mama mwanjilishi. Kwa majina ninaitwa mchungaji Peter, natoka DRC. Sasa niko na kitu kimoja ambacho nitaweza kuzungumzia kwa madakika machache. Kawaida yangu mimi nikialikwa nafasi, kama sikuona mambo mazuri sirudi yake pale. Haleluya. Lakini kitu ilinisukuma kurudia tena hapa mara ya pili, kuna neno yenye mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu aliweza kutuambia tulipofika DRC tukaiona. Tulikuja hapa tuko na shida ya uchaguzi kwetu DRC. Alafu sasa vita vilikuwa vimetayarishiwa kabisa, silaha zilikuwa zimepangwa, na tulijua ya kwamba kisha siku chache hakuna yule mwatatoka ndani ya nyumba. Lakini wakati tunatoka hapa, mtumishi wa Mungu akasema, nina waombea, uchaguzi utapita kwa salama na hakuna silaha italia. Ni kitu ilinishangaza sana na inaacha tena nimpende Mungu wa mama mwanjilishi. Kwa hiyo siko tena mgeni, Niko ndugu katika hiyo community ya Miracle. Asifiwe Bwana. Tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Nami naitwa kwa jina la Ndibwami Bigaba Wili, nami natokea tu DRC Congo. Najua maneno ndugu ameyasema ni yale tu ambayo yako katika moyo wangu. Tulipoona mambo yamepita kwa amani kama vile mtumishi wa Mungu alivyotuambia, tukasema wakati mwingine ni sharti tufike kule nasi tukue wamoja wa wale wa ndugu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Kwa majina naitwa Sibomana Innocent. Mimi ni Murundi, mkaaji wa jiji la Bujumbura. Tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi kupitia mtumishi wake Kea Mzungu. Sidhani kama niko na mengi ya kusema. Huwa ni kijana furaha, huwa natoa machozi. Kuna neno mtumishi wake katuambia wakati tuko hapa Desemba, wote wawe na nia moja. Furaha yangu kabla hatujakuja hapa tarehe 12 nikajaliwa neema, tukaitishwa na rais wa nchi ya Burundi, akakaa na wachungaji, naye akatuambia niko hapa kwa ajili yenu, tuwe na umoja. Nikajisikia furaha kubwa. Mimi ninasema asante kwa sababu Miracle sasa Bujumbura tumepona. Sina mengi ya kusema. Mungu wa mama mwanzilishi, tumefika salama na naamini tutarudia tena Bujumbura salama. Mungu awabariki. Amen.
Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Nina furaha kubwa kufika hapa na Mungu wa mama mwanzilishi akatufikisha hapa salama. Ndio mara ya kwanza nifika hapa, na wakati walikuja wenzangu wakaniambia hii habari, nikasema vizuri nifike kwanza nione huo Mungu wa mama mwanzilishi. Alafu nirudi Bujumbura nishuhudie chenye nimeshaona na macho. Sasa siwezi kusema mengi, nimeshaona, na kama uko na furaha unazidiwa. Nimeshazidiwa na furaha. Jina yangu ni Fokase Nukamazina, na Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Kwa jina ni mchungaji Sengiyumva David, natoka Bujumbura, Burundi. Nashukuru Mungu sana wa mama mwanjilishi kwa gisi alituongoza tukafika mahali hapa turu ya pili salama. Nimepitia safari ndefu, nikapitia DRC, lakini nikasema Mungu wa mama mwanzilishi kupitia ndani ya mtumishi wake mzungu Emmanuel Kea atanifikisha salama, na nikafika salama. Turu ya kwanza mafundisho ya mtumishi wa Mungu alinijenga. Nikasema turu ya pili siwezi baki kamwe. Na tulipowasiliana na watumishi wa moja ndani hapa, wakanambia tunakuombea sana, utakuja na utafika salama. Nimeona mkono wa Mungu wa mama mwanzilishi. Tunafurahi sana kwa kuona mafundisho ya Miracle anataka aendelee ndani ya nchi yetu ya Burundi, na Bwana wabariki sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mimi nina mambo mawili nitashukuru Mungu. Kweli tulipofika hapa Desemba kwa Christmas tulikaribishwa kama wageni. Lakini huyu Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, tariki 21 mwezi wa Aprili mwaka huu katika Pasaka, sisi hatuko tena wageni, tumekuwa wana wa Miracle. Haleluya. Emmanuel Kea Mzungu ametuzaa, sisi ni wana wake. Haleluya. Sasa tuna furaha kubwa sana na Mungu awabariki. Mimi naitwa Mulonda Lweso, mchungaji toka Burundi. Amen.
Asanteni, asanteni sana. Tumpigie Mungu wa mwanzilishi makofi. Tena, tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii ya Miracle Revival Fellowship inazidi kufanya nini? Haleluya! Inafanyaje? Kama ni mto tunasema umepasua kingo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru wapendwa hawa. Toka juzi walikuwa na sisi tunataka tuwe watoto kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema tuwe wana, na sisi tunataka tuwe wana wa Miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa aminini hivi, mtaenda Bujumbura, mwende mkashuhudie injili huko. Mtaenda DRC huko Goma. Haleluya. Mungu wa ndani ya Emmanuel Kea Mzungu. Hata usinene mengi. Subiri, maana hivi saa hii mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu anaenda kuja saa hii kutuletea Mungu ama mwanzilishi anataka ni tufanyeje? Tufanye lipi? Si unaona wenzetu hawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mwenyewe unajua sura zenu zimebadilika. Mimi naona nikiwa hapa watu wamepakwa mafuta Bwana, wananyiririka. Haleluya. Hivi saa hii mtumishi wa Mungu yuaja kutuletea yale Mungu mwanzilishi anayoyataka. Tuyafanye nini? Tuyatumike vipi? Tuwe vipi? Tuishi namna gani? Je, uko tayari kuyangojea hayo? Kuyapokea hayo? Oh, haleluya. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Ewe Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Baba kwa huruma zako na neema yako iliyokuu, maana unatupenda Baba, ndipo kila saa na kila wakati Baba humwandaa mtumishi wako, nawe humpa siri za maisha yetu, siri za uzima wetu, siri za amani yetu Baba. Tazama jioni hii umemwandaa tayari, nawe umempaka mafuta, nawe umemjaza Baba, anatuletea kutoka kwako ili tukaweze kupata kula na kunwa Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, Maana kama si wewe tungekuwa mahali gani? Kama si wewe tungekuwa nini Baba? Lakini kwa sababu unatupenda ndipo sasa umetusimamishia mtu katikati yetu kutuongoza, kutuonea na kutufundisha na kutuelekeza kwenye mapenzi yako Baba. Asante nikiamini Baba umejibu. Asante nikiamini Baba umetenda. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Changamuka, furahi, maana mtumishi wa Mungu amefika, ametuletea. Karibu Baba ukaweze kutupa yale Mungu amwanzishia amekupa kwa ajili yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Naamini tuko pamoja
I believe that we are together.
Soma kitabu cha Wafilipi,
Read the book of Philippians.
Wafilipi 2.
Book of Philippians chapter 2.
Ziko njia ambazo tukipitia hizo
There are ways which you can use.
tutamuona Mungu.
So when you pass through those ones, we shall see God.
Ziko njia za kumfanya umuone Mungu.
There are ways to make you see God.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 2.
Philippians chapter 2 verse 2.
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind.
Neno nia
The word is mind.
ni mambo ya rohoni,
These are spiritual matters.
mwilini huyaoni.
You can never see them in flesh.
Mtu akiwa na nia moja, Martha alikuwa na nia moja na Bwana Yesu.
When one has the same mind, Martha was like-minded with the Lord Jesus.
Aliposikia kwamba Yesu anakuja, kwa sababu Lazaro alikuwa amekufa, amezikwa, watu wanaomboleza,
When she heard that Jesus was coming, because Lazarus had died and he had been buried, then people were lamenting.
lakini Martha moyoni mwake alikuwa akiugua sana.
But in the heart of Martha, she was really feeling very painful indeed.
Ndugu yangu hangelikufa kama Yesu angekuwa hapa.
My brother would not have died had Jesus been here.
Ndugu yangu hangelikufa kama Yesu angelikuwa hapa.
My brother would never have died if Jesus was here.
Neno hilo likapendeza Mungu mbinguni.
That what really pleased God up in heaven.
Basi kidogo akaambiwa ndiye huyu anakuja.
Now after a little while, he was told, there he comes.
Alitoka mbio kumlaki na akamwambia neno hilo hilo,
She left very fast to receive him, and she told him the very same word.
na akaambiwa ndugu yako atafufuka,
And she was told, your brother will be resurrected.
na akafufuka.
And he was resurrected.
Leo kuna vitu fulani vimekufa kufa, vinahitaji uhai.
Today, there are certain things which are dead here and there. They need livelihood.
Mwamini Mungu jioni ya leo, umwambie Mungu, nipe kuwa na nia moja na wewe Bwana Yesu.
Just believe God this evening and tell God, give me the same mind with the Lord Jesus.
Neno nia moja, hata kama mazuri yako mbali kiasi gani,
The word, the same mind. Even however far the nice things are,
Mungu atayaleta kwa sababu nia ni moja.
God will bring them here because the mind is the same.
Lakini kila mtu akiwa na nia yake, hapo Mungu hawezi kufanya kazi.
But if one has got his own mind, that's where God cannot work.
Utaona watu wanateseka, wanasumbuka, kutiwa roho usiotosheka,
You see people being persecuted, they are suffering. Then a spirit that is never satisfied, things which can disturb somebody.
mambo ya kusumbua tu. Lakini tukiamini Mungu, tuwe chini ya miguu ya Mungu,
But once we believe in God, to be under the feet of God,
tushikitike mbele zake,
then we become very sad before Him.
tumwambie tuokoe Mungu,
We tell Him to save us, oh God.
tutaokolewa na tutakaa salama kama wandugu vile wameshuhudia.
We shall be saved and we shall dwell very safely. Just the way the brethren have just testified.
Waliamini yale walioambiwa na Mungu akafanya hayo hayo, kwa sababu nia ni moja.
They believed in what they were told, and God did those very same things because the mind was the same.
Nia moja.
Same mind.
Watu wakiwa na nia moja, hata kama maneno ni magumu, hayatakuwa magumu, yatabadilika kwa sababu nia ni moja.
Once people are like-minded, even if things are tough, they won't be that tough. They will be changed because the mind is the same.
Maana ukiwa na nia moja, lolote uombalo utapewa.
Because when you have the same mind, you'll be given whatever you ask for.
Watu wanateseka, si kwamba hawaombi, si kwamba hawatafuti Mungu.
People are persecuted not because they don't pray, not because they don't seek God.
Kuna watu wanachukua saumu kubwa kubwa
There are people who fast very long distances
ili akisimama kiwete atembee.
so that when he stands up, the lame will walk.
Hiyo ni kazi ya Mungu ya kufanya kiwete atembee.
That's the work of God, to make the lame walk.
Si wewe mwanadamu.
It's not you, the human being.
Tulifanya kuambiwa mtafanya makubwa.
We just told you to do some very great things.
Sasa Mungu kitu anaangalia kama ulivyosikia asubuhi ya leo.
The only thing that God looks at, as you heard this morning, when one doesn't have the mind, he'll rebel against God.
Unajua mtu akikosa nia tu atamwasi Mungu, atafanya yale yasiyofaa.
He'll do things which are not good.
Sasa utashangaa, si huyu ameokoka,
Now you'll be amazed to say, but this one is saved, isn't it?
imekuweje tena?
How is it now?
Hana nia moja.
Oh no, it doesn't have the same mind we do.
Tunaenda hasara, maana nia si moja.
We get losses because the mind is not the same.
Martha alipokufa alikuwa akifanya kazi nzuri.
When Martha was there, she was doing some very good work.
Alipokufa
When she died,
Dorcas alifanya kazi nzuri, alifanya kazi nzuri.
that's Dorcas, did a lot of good work. She did a lot of good work.
Alipoaga dunia,
When she died,
Mungu akafanya kazi kubwa pale.
God did some very great work there.
Watu wakaonyesha kazi alizokuwa akifanya huyu dada.
People showed the works that the sister used to do.
Hapa kitambaa hiki ni chake, sijui hii ni ya nani, ni yeye.
And this material is hers. I don't know who this one is, also hers.
Hata kufufuka hakukuwa na shida.
Resurrecting her wasn't a problem.
Peleleza wewe mwenyewe, ni kitu gani kinakusumbua mahala unapokaa?
Just spy it out. What is it that is disturbing you wherever you stay?
Kile kinachokusumbua kile maishani mwako, katika mazingira yako yanakusumbua,
Whatever is disturbing you in your life, in your environment, it is disturbing you.
lete hicho hicho mbele za Mungu, useme hii naipeleka kwa Yesu hii.
Bring that very thing before God. And you shall take this to Jesus.
Na ukisha kuombewa hapa, kama vile tumeomba asubuhi, wengine wamepata uponyaji hapa hapa hapa.
And once you prayed for here, the way we prayed in the morning, some have got the healing right here.
Sasa tutafute nia.
Now let's look for this mind.
Mtu aliye na nia moja hupata mazuri kwenda kwenda,
One who has the same mind will always get the same and very good things.
lakini mwanadamu hufika mahala lile pendo la kwanza, heshima ya kwanza, hufika mahala akaacha.
But a human being reaches to a point that verse very first love and the first honor, he gets to a place of forsaking them.
Sasa anaangalia watu sasa, mbona fulani yuko vile, mbona yule yuko vile?
Now I start looking at people. Why is so and so like that? Why is that one also like that?
Mtazame Yesu aliyeangikwa juu,
Look at Jesus who was crucified up there.
na utaishi kwa sababu yeye ni Mwokozi.
And you will live because he is the Savior.
Amen.
Amen.
Hata sasa ukitazama juu utamwona Bwana Yesu akifanya kazi katika maisha yako.
Even at this moment, if you look up there, you'll see the Lord Jesus working in your life. He has not changed.
Hajabadilika, anaponya hata leo, anaokoa hata leo.
He heals even today. He saves even today.
Sasa lazima urudi polepole.
Then you must go back very slowly.
Mbona pale mwanzo nilipoombewa uponyaji ulikuja haraka?
Why is it that at the beginning, when I was prayed for, the healing came in very fast?
Nilikuwa na shida fulani ikaombewa ikaondoka.
I had a certain problem and I was prayed for, this problem departed.
Mbona hii shida hapa haiondoki?
Why is it that this problem is not departing?
Mbona nikiomba haiwezekani?
Why is it impossible even when I pray?
Umekuja kwa mkutano huu, Mungu atakujibu hilo swali lako.
You've come into this crusade, God will answer your question.
Mungu atakujibu tu.
God will answer you.
Soma Waebrania upate majibu kutoka kwa Yesu, majibu tena mazuri.
Read book of Hebrews. You may get the answer from Jesus. Very nice answers indeed.
Kuokoka kungeliko, baraka zingeliko, amani ingeliko, furaha ingeliko.
Salvation is still there. And the blessings are still there. Peace is still there. The joy is still there.
Lakini je, pale mwanzo uliokoka ulikuwa na furaha gani?
But then what joy did you have at the beginning when you were saved?
Sasa ile furaha ya kwanza ikiondoka,
And when the first joy gets departs, you'll never get what you want then.
lile unalotaka hutalipata. Sasa tuwe na bidii kutafuta, nilifanyaje siku ile mimi hata nikaokoka, shida kubwa kubwa zikaenda?
Let's be very diligent in searching. What did I do on that day to be saved? Certain very big problems departed.
Kulikuwa kuna kitu hapo ndani yako, ndio Mungu akafanya kazi kwa haraka namna hiyo.
There must have been something in you. That's when God worked very quickly like that.
Sasa turudi tena tumwambie Mungu, yale ulioniokoa nayo uniokoe tena.
Now let's return now. We tell God, save me again as you saved me before.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Book of Hebrews chapter 4, verse 1. Verse 1.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Therefore, since the promise remains of entering his rest, let us fear lest any one of you seem to have come short of it.
Neno kuogopa
The word is to fear.
ni kujali, ni kuheshimu, ni kujitolea.
That means respecting. That means honoring. That means volunteering.
Hutaki uharibu kitu,
You don't want to spoil anything.
utafaulu tu.
You will surely succeed.
Ahadi ya kuingia katika raha yake ingeliko hata jioni ya leo iko, hata unaweza ukaingia katika raha yake.
The promise to enter into his rest. It is still there even this evening, it is there. You can enter into his rest even today.
Ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia, na hiyo ahadi iko, ni wewe useme moyoni, nitafanya kama nilivyofanya kwanza.
If the promise to enter is still there, and the promise is there, it's just for you to say in your heart, I'll do as I did at the beginning.
Pale mwanzo ulikuja una heshima, una roho ya kujali, ukaingia wokovuni hata mwaka hujamaliza.
You came with honor at the beginning. You had a respecting spirit. You entered into salvation without even before the end of that year, the branch started.
Ona baraka zimeanza. Sasa mtu ambaye roho ya kujali imemuondokea,
But anyone who doesn't have the respecting spirit anymore
ni mpaka shida ije ndio atafute Mungu.
is waiting for problems before he starts searching for God.
Leo singoje shida, maana wokovu ni sasa.
Today, don't wait to find a problem, because salvation is now.
Mungu anasema uchukue roho ya kujali.
God says you take up this respecting spirit.
Mungu anataka ubarikiwe jioni ya leo.
God wants you to be blessed this evening.
Hata tukiachana hapa, kila mtu anaenda kwake, awe anazungumza zile baraka,
So when we leave each other here, each one goes to his place. I should be talking about the blessings
kwa sababu roho ya kujali.
because of the respecting spirit.
Mtu asiye na roho ya kujali anashiriki kila neno lisilofaa, anashiriki.
One without the respecting spirit will partake into everything which is not good. He will partake in it.
Huyu hataona kuingia tena,
This one will never be able to enter again.
lakini ili uingie tena, roho ya kujali.
But for you to enter again, the respecting spirit.
Hilo ndilo jibu.
That's the answer.
Watu wanakosa kuingia,
People are not able to enter because the respecting spirit is not there.
roho ya kujali hakuna. Kila mtu anafanya vile anavyotaka.
Everybody does what he wants.
Hasa huingii, lakini ukapewa kujali kama pale mwanzo.
Now you don't enter, but if you are made to respect like the beginning, at the beginning, you talk to the preacher who was praying for you.
Pale mwanzo ulizungumza na mhubiri mwenye kukuombea, ukasema mimi nitapona, sitapona, niko kwa Yesu.
And you said, whether I'll get healed or not, I'm still with Jesus.
Na ukapona, maana umejitoa kabisa.
And you got healed because you had volunteered fully.
Lakini kukiingia roho ya kutokujali,
But this lack of respect, when it enters,
utaona shida kubwa iliondoka, lakini neno kidogo liko pale pale.
you'll see the big problem left you. But there's a certain thing there.
Huna roho ya kujali.
You don't have a respecting spirit.
Roho ya kujali ni kuheshimu, ni kuogopa.
The respecting spirit means honoring and fearing.
Hutaki kukosea, hutaki kufanya yale yasiyofaa.
You don't want to make a mistake. You don't want to do whatever is not good.
Utaona unafaulu tu mambo yako.
You'll find yourself succeeding in your affairs.
Wengi hawaingii, si kama si watu wa kanisani, si kama watu wanachukia Mungu, hawana kujali.
Many people don't enter. It's not that they're not people of the church, or maybe they hate God. They don't have the respect in them.
Lakini ukipewa kujali jioni ya leo, lolote utakalo Mungu atakupa.
But if you're made to respect this evening, God will give you whatever you want.
Atakupa tu.
He will surely give you.
Mungu atakupa kwa sababu na ile roho ya kujali.
God will give you because of that respecting spirit.
Wengine waliacha hata kazi, akasema mimi nimefuta kazi, nataka nitumikie Mungu tu sasa.
And some resigned from their jobs. They said, I'll sack myself from the job. I want to serve God now.
Akiambiwa nenda huku ni mbio, rudi huku ni mbio.
But when it's told go to this side, it goes very fast. Come back this side, it comes very fast.
Kutafika wakati uwe huna kujali tena, sasa unafanya vile unavyotaka.
There'll come a time when you don't respect anymore. Now you'll be doing whatever you want to do.
Wengine walikuwa wakasema, si mimi peke yangu, huyo Yesu alikuja kwa kila mtu.
Some used to say, I'm not alone. Jesus came to everybody.
Hazungumzi yeye bure.
He doesn't say that for nothing.
Kule kujali kuliondoka, kule kujali kuliondoka.
Respecting must have departed from him. The respecting must have departed from him.
Sisi ili tuingie turudi pale mwanzo.
For us to enter, must return to the beginning.
Kuingia kungeliko ni kupewa kuogopa.
Entering is still there. It's to be made to fear.
Kuogopa si kutoroka mbio, ni kujali, ni roho ya heshima.
Fearing doesn't mean that you should leave the place very fast. It's respecting and a spirit of honor.
Ukiwa unayo, hata kama hujapata kitu, moyoni unasema nitapata tu, maana nia ni moja.
If you have it, even if you haven't got anything, you say in your heart, surely I'll get it, because the mind is the same.
Mungu anatafuta mtu aliye na nia moja na Bwana Yesu.
God is seeking one who has the same mind with the Lord Jesus.
Ukiwa na nia moja, utapata mamoja, utafaulu pamoja, utajengwa pamoja, utapata pamoja, kwa sababu kuna kule kujali, kuna kule kuogopa.
Once you have the same mind, you'll get the same things. You'll succeed together. You'll be edified together. You'll get together because there's the respecting in you. You have the fear in you.
Mungu mwenyewe ndiye anasema ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia,
It's God himself who says, if the promise to enter is still there, please fear.
ogopa. Hasa watu hawaogopi, hawaogopi, lakini anaanza kuokoka
Now people don't fear. They don't fear. But when he starts salvation,
hapo, hata kukesha atakesha,
he can even stay awake all night.
hata kumwambia lete mbuzi ya mkutano analeta,
If you tell him to bring it, I got for the crusade, he'll bring it.
lakini kutafika wakati mbuzi ndio ile na upeleke, huna kujali.
But there'll come a time when he'll have the goat all right, but doesn't take it to there. The respecting is gone.
Je, ndugu zangu, ikiwa utarudiwa na moyo huo na roho hiyo, utavuna mema, hata mwenyewe ushangae, kumbe wokovu ungeliko,
Now then, my dear brethren, if that spirit will come back to you and that soul, you'll harvest very good things that will amaze you and say, so salvation is still there, and yet the blessings are still there.
kumbe baraka zingeliko. Ni sababu ya roho ya kujali.
Because of the respecting spirit.
Mtu asiyejali hataogopa, lakini kama unakujali hata kuogopa utaogopa, na utaona wokovu wako unaendelea, utaona wokovu wako unaendelea.
One who doesn't respect, one will never fear. But if you have that respect in you, you'll even fear also. And you find your salvation continuing. You'll find your salvation going on.
Mazoea ndiyo inafanya watu wafanye dhambi.
Normalcy makes people commit sins.
Umekuwa mtu wa kawaida, ukitaka kutukana unatukana, ukitaka kukataa maneno unakataa kabisa.
You become a very ordinary person. If you want to insult, you go ahead and do it. If you want to refuse anything, you refuse it completely.
Lakini pale mwanzo uliposikia habari njema,
But at the beginning, when you heard the good news,
uliweka kila kitu chini, ukasema mpaka niyajue mambo haya.
you put everything down. And you said, I want to know these things.
Na kweli uliposhuhudiwa na kweli ulipoombewa, si ulipata hata leo uko hapa, kuonyesha Mungu ataka kuongeze tena.
And surely when it was testified to you, and surely when you were prayed for, you got. That's why you are still here even today. Showing God wants to add something for you.
Amen.
Amen.
Hukuja hapa bure, umekuja maana una kitu ulichotendewa na Mungu.
You didn't come here for nothing. You come because there's something that God did for you.
Sasa neno kujali na kuogopa linafanya watu wengi wakose mema yao.
Now this what respecting and fearing will make many people to miss their good things.
Si kwamba hayako, iko kabisa, lakini roho ya kujali hakuna, roho ya kuogopa hakuna.
It's not that they're not there. They are there very fully, but then there's no spirit of respecting in them. The spirit of fear is not there either.
Lakini hebu geuka jioni ya leo mbele za Mungu, umwambie Mungu, niokoe, sina roho ya kujali, sina moyo wa kujali.
But better change this very evening before God and tell God, save me. I don't have a respecting spirit. I don't have a heart that respects.
Sasa wengi wanangoja mateso ndio amgeukie Mungu, lakini mtu mwenye kujali kabla ya shida, yeye anaondoka katika hizo njia
Now some people are waiting for persecutions, then they go to God. But anyone who respects before the trouble, he live and go away from the ways so that may please God above where he is.
ili ampendeze Mungu juu. Amen.
Amen.
Kama ulivyosikia asubuhi,
As you heard in the morning,
Nuhu alitoa sadaka ya kupendeza,
Noah gave out a very good sacrifice.
akawa amemjali Mungu, amemheshimu Mungu, amemtambua Mungu ni nani, akatoa hiyo sadaka.
That way he had respected God. He had honored God. He had recognized who God was. He gave out that sacrifice.
Sadaka hiyo ilienda mpaka mbele za Mungu,
And that sacrifice went straight to in front of God.
harufu nzuri.
Some sweet smell.
Mungu akasema, kwa sababu hiyo sitailani nchi tena, bali nitaibariki.
God said, just because of that, I'll never curse the land again, but I'll bless it instead.
Je, mnataka kubarikiwa watu wa Mungu?
Do you want to be blessed, you people of God?
Sasa ni kutafuta kama pale mwanzo.
That means searching. Right like that beginning, like at the beginning.
Ni sawasawa mtu anataka kuoa,
It's exactly the same as one who wants to marry.
msichana ndiye huyu, mama msichana ndiye yule,
There comes the girl, and the girl's mother is there,
anataka huyo msichana huyu, ana kitu atafanya, maana anataka huyo msichana.
but he wants this girl. There's something he'll do because he wants the girl.
Utaona anapita na kando kwenye manyasi huko,
You see him passing on one side where the grass is,
shikamoo mama, sawa, shikamoo baba, mwaje aoe.
and then he says, Shikamoo, mama, or Shikamoo, father. No, let him marry.
Fimbo hapo zitaingia mwilini hapo,
There'll be so many sticks beating the wife now,
na kuambiwa nenda kwenu.
and to be told to go back to her paternal home.
Yule aliyekuwa akizungumza yale maneno ni nani?
Who is that who was talking about those things?
Alikuwa ana roho ya kujali, ana roho ya kuogopa.
He had a respecting spirit in him. He had a spirit of fear in him.
Kwa sababu ana, ndio unaona anatokea na mambo kama haya.
Because now he doesn't have it. That's why you see him coming up with those things.
Roho ya kujali, roho ya kuogopa, ukiwa nayo utaokoka, tena utapata mazuri.
The respecting spirit, the fearing spirit, if you have it, you'll be saved. And you'll get very many nice things.
Maana wakati ule nataka huyo msichana, ile tabia hata unatembea polepole, ni huyo mama wa msichana asema ile kijana ana heshima sana yeye.
Because that time he wanted the girl, the habit of moving very slowly. So the mother of the girl will say, that boy is really honored, and yet you're pretending.
Kumbe unajifanya. Ukisha kufunga ndoa basi unaanza kuteremuka polepole, anza kuteremuka polepole.
After being solemn and as married, that's it. You start going down very slowly. You start going down very slowly.
Haya, wengine walisema wanataka kuolewa, wamekuwa wanawake, kumbe bado.
Some said they wanted to be married, they become women, and yet they have not.
Unanena maneno ya kukwaza.
You speak very offensive words.
Mungu atuokoe jioni ya leo.
May God save us this evening.
Amen.
Amen.
Mungu atuokoe.
May God save us.
Roho ya isiyoogopa.
The spirit doesn't fear.
Mwanzoni ulikuwa tofauti.
You are very different at the beginning.
Huyu huyu alikuja huyu
This one came here at the beginning
mwanzoni na zile paper bag,
with the paper bags,
zile karatasi ya nylon hii.
the nylon papers.
Haya, hiyo ndio sanduku yake nzuri.
That was his best suitcase.
Akaenda kuhubiri na hiyo, hata hapa akaingia na hiyo.
When he goes to preach, he goes with those things. He entered here with those things.
Haya, sisi tukawa naye ni ndugu.
Then he was a brother, we were together with him.
Mungu akamsaidia ya kuiga kufuata watu wa Mungu, akaenda polepole, akaenda polepole.
God helped him that imitating, following the people of God. And he went very slowly. He moved very slowly.
Sasa ili Mungu asimame asifanye kazi tena,
Now for God to stop and not working anymore, it is him now
ni yeye aache sasa yale ya kwanza.
to forsake the first things.
Utaona hakufanyiki kitu.
You'll find nothing is happening.
Samson alikuwa na nguvu nyingi, hata akishikwa hivi mlango,
Samson was very strong indeed. So when he was arrested or caught, one day at night, he had got into the house of one girl.
siku moja usiku ameingia nyumba ya msichana mmoja, watu wakamzunguka, akasema leo tutammaliza.
People surrounded him. They said, we shall finish him today.
Haya, wakajificha ficha, afanye kushutukia tu anakatwa mapanga.
Okay, they hid themselves here and there. So he may be seen to be just being cut.
Kitu cha ajabu alichofanya,
The most wonderful thing that he did, he got out from the house.
akatoka kwa nyumba, akainua geti la mji mzima,
He uprooted the gate of the whole city.
akaliweka begani mwake.
He put it on his shoulders.
Ndiye huyo anaenda, ndiye huyo anaenda.
There he was going with the gate. There he was going with the gate.
Watu walipoona hiyo kazi inayofanyika, walizidi kuhama chini, kufunga chini kabisa.
When people saw the work that was being done, they continued hiding themselves.
Ikiwa lile geti lote ni chuma na liko juu ya mwili,
If that gate is made of iron and is on his body, I cannot do anything there.
mimi sitoshi pale. Watu kila mtu akaingia chini.
Now everybody went down.
Eh?
Yeah.
Na alikuwa na nguvu nyingi sana.
And he was really very strong.
Lakini angalia, akaacha kule kujali.
But now look, he stopped respecting.
Akaanza sasa.
He started now.
Haya, akiulizwa, Samson, mbona wewe una nguvu nyingi namna hii?
Okay. When he asked, Samson, why are you so strong?
Ulikula nini?
What did you eat?
Sema chakula tu.
He said, just food.
Asema hapana.
But they said no.
Akaendelea kila siku.
He went on every day.
Akaendelea kila siku.
He went on asking every day.
Anaacha kule kujali kule na kule kuogopa.
Then he stopped respecting and fearing.
Basi akaendelea, Samson, haya ndio hao adui zako.
So he went on. Samson, okay, there are your enemies.
Anainuka.
He would stand up. When he does this, okay, the rope is cut.
Akiinuka akifanya hivi, kamba inakatika tu. Ni kama imetiwa kisu.
It is as if it had been cut with a knife. He went on like that.
Akaendelea hivyo. Kumbe yale anayofanya si mazuri.
And yet whatever he was doing was not good.
Nguvu zilikuja zikaisha.
There came a time when the strength went out of him.
Akaambiwa adui ndio hao wanakuja hao.
He was told, there comes the enemies.
Akasema hakuna wasiwasi, mimi mwenyewe najua.
He said, there's no worry at all. I know what to do.
Akajaribu, haikuwezekana.
He tried, but it wasn't possible.
Hata maadui ndio hawa, haijawezekana.
Even the enemies came down to him until he was arrested.
Hata akatiwa mikononi.
The mistake was his mistake now.
Kosa lake, hana kuogopa tena kama mwanzo.
He didn't fear anymore like at the beginning.
Ukiacha kule kujali kwa kwanza,
If you do away with the first respect,
sasa utaona kuna kuja maneno hata ushangai, kwani alikuwa wapi hii?
you'll see certain things coming to you which will amaze you. Where were these things?
Wewe ulikuwa umefichwa na Yesu, umetiwa nguvu mpya kwa sababu umependeza Mungu.
You had been hidden by the Lord Jesus. You have been given new strength because you had pleased God.
Kule kujali kungeliko, kule kuogopa kungeliko, maana nafasi ya kuingia ingeliko.
But the respecting is there. Fearing is still there also. Because the chance to enter is still there.
Neno kubwa kuogopa, neno kubwa kuogopa, neno kubwa kuogopa, pamoja na kujali.
The greatest thing is to fear. The greatest thing is to fear. The greatest thing is to fear. Together with respecting.
Mungu atafanya kazi tena kubwa.
God will do some very great work indeed.
Utaona ukiombewa kitu kwa sababu na moyo huo na roho hiyo,
You'll find that if anything is prayed for you, because you have that heart and that spirit, God will give you.
Mungu anakupa. Hata hivi tutaomba jioni ya leo na Mungu atatupa.
Right now we shall pray this evening, and God will surely give us.
Mungu atatupa.
God will surely give us.
Ulikuwa ukiona mkubwa wako kazini,
When you saw your senior man in your job, you would stand up and then put some salute.
unasimama na huku umeweka ile sijui inaitwa saluti.
You salute him.
Utafika siku ndiye huyo ambia mzee, kiti kiko hapa, una chako kiko hapa, si umeacha kule kuogopa?
There'll come a day, there he is, old man, there's the chair is there. Yours is there. Then I've stopped fearing, haven't you?
Ukiambiwa utafutwa kazi, kwa nini?
If you're told to be sacked off your job, you say, why?
Mimi najua watu hawanitaki.
I know people don't want me.
Ulikuwa umeondolewa na ile roho ya kutokujali,
Because you had that non-respecting spirit.
huogopi tena.
You don't fear anymore.
Sasa kwa sababu huogopi kama mwanzo, shida itaingia, ukijaribu haiwezekani.
Because you don't fear like the beginning, the problem will come in. If you try, it won't be possible.
Ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, njia yake ni kuogopa, roho ya kuogopa, si kutetemeka na kukimbia, ni heshima.
If the promise to enter into his rest is still there, the only way is to fear. The spirit that fears, not trembling and running away, is honor.
Sasa ukiwa na heshima, Mungu atakupa mazuri.
So when you have any honor, God will give you nice things.
Mungu atakupa mazuri.
God will give you nice things.
Mungu atawapa mazuri.
God will give all of you very nice things.
Roho ya kujali, roho ya kujali.
The respecting spirit. The respecting spirit.
Ukiwa na roho ya kujali, Mungu naye yuko tayari kukupa yale unayoyataka.
If you have the respecting spirit, God is quite ready to give you whatever you want.
Mungu yuko tayari.
God is ready.
Uende magotini, umuombe Mungu kwanza, umshukuru Mungu aliyekuokoa
You kneel down and pray to God. First of all, you thank God who saved you and to putting you into the salvation.
hata akakutia wokovuni. Sasa umulilie Mungu sasa.
Now you cry to God now.
Mungu, mimi hata leo niko hapa, si nguvu zangu, si uwezo wangu, si mamlaka yangu, ni wewe Mungu ndio umefanya hivyo.
I'm here even today, God. That's none of my strength, not my power either. It's not my authority either. It's you, God, who has done all that.
Jina lako Bwana liinuliwe.
May your name be exalted.
Mara kwa mara na maombi kama hayo utapendeza Mungu na utakuwa mtu wa kuingia katika baraka.
Many a time you make such prayers, you will please God and you'll be one to enter into blessings.
Kila wakati unaonekana unaingia, kila wakati unaonekana unaingia,
You'll be entering every time. You'll be seen entering every now and again.
maana ahadi ile ya kwanza ingaliko,
Because the first promise is still there.
ingaliko.
It is still there.
Hebu soma.
Read again, please.
Mungu ni mkuu, ndugu zangu, anatutakia mema jioni ya leo, lakini wokovu umeharibika kwa kukosa kuogopa.
God is very great indeed, my dear brethren. He wants to have good things this evening. But salvation is spoiled because of lack of fear.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
How shall we be able to escape if we don't care about this such great salvation?
Hebu soma, soma hapo hapo.
Read, please. Read the very same place.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Therefore, since the promise remains of entering his rest, let us fear, lest any of you seem to have come short of it.
Kumbe kama huna kujali utakosa kupata yale ya kwanza.
So if there's no respect in you, you'll not be able to get the very first things.
Je, mnataka yale ya kwanza ndugu zangu?
Now, do you want the first things, my dear brethren?
Mungu ili afanye hivyo, turudie kujali,
For God to do that, let's start respecting again.
turudie kujali, kuogopa.
Let's repeat the respecting, fearing.
Hiyo ni heshima.
That is honor.
Unatambua Mungu ni mkuu kuliko vitu vyako ulivyo navyo, kuliko pesa zako.
You recognize that God is great, greater than everything that you have, greater than your money.
Unatambua Mungu ni mkuu.
You recognize that God is very great.
Kwa sababu hiyo utaingia tena.
That because of that, you'll enter again.
Hata jioni ya leo ni kitu gani unataka?
Even this evening, what is it that you want?
Mungu anataka uingie tena.
God wants you to enter again.
Yale mema unayotaka Mungu naye yuko tayari, anataka kufanya hivyo.
God is quite ready to give you the good things you want. He wants to do exactly that.
Ni wewe ukate shauri mahala ulipo, umwambie sina roho ya kujali.
It's for you to decide wherever you are, and you tell him, I don't have a respecting spirit.
Amen.
Amen.
Sina roho ya kujali.
I don't have the respecting spirit.
Na kweli ukikubalika mbele za Mungu unakuwa mwanadamu ambaye husumbui mtu,
And surely, if you accept it before God, you'll be a human being who doesn't disturb anyone.
lakini huna roho hiyo, utasumbua hata area hiyo.
But if you don't have that spirit, you'll disturb people, even that area.
Kuku hazikai, mbuzi hazikai, maana kuna mtu hapo hana roho ya kusaidia.
The things don't stay, goats don't stay, because there's somebody there who doesn't have a spirit to help anybody.
Ndio hili neno Mungu anataka, roho ya kujali, roho ya kuogopa.
And that's the thing that God wants, the respecting spirit, the spirit of fear.
Unasumbuka kwa nini?
Why are you suffering?
Unateseka kwa nini?
Why are you persecuted?
Si kwamba ukioa mke mwingine ndio umemaliza kazi,
It's not that if you marry another wife, then you have finished the job.
hata ndio moto umeongeza kuni
And that's when you added firewood to the fire.
au umeongeza makaa.
But you have added the charcoal.
Ngoja nioe mwingine, huyu na akae hivyo huyu.
Let me marry another one. Let this one stay just as she is.
Mungu naye anasema na wewe nawe kaa hivyo,
God says you'll stay like that also.
kwa sababu huna kujali.
Because you don't have any respect in you.
Lakini wakati mnaoana pale mwanzo, dada mwenyewe hata sauti ni kinanda chenyewe, akiitwa
But at the time you're marrying each other at the beginning, the wife herself was just like an organ when she's called.
haya, kutafika wakati ukiitwa hata amekuwa bezi lenyewe.
There'll come a time when you are called, it's now a buzz.
Na ni huyo kweli huyo?
Is she the same?
Bwana yeye hana kujali tena.
And she is, she's the one. She doesn't respect anymore.
Watu na warudi kuogopa Mungu na kujali Mungu.
People should return to fearing God and respecting God.
Amen.
Amen.
Na Mungu atakuongezea mema.
And God will add so, so many good things to you.
Nafasi ya kuingia ingaliko, lakini uogope.
The chance to enter is still there. But you must fear.
Ukiwa mtu wa kuogopa, utapewa mazuri, utapewa mazuri.
If you're one who fears, you'll be given nice things. You'll surely be given the nice things.
Kenye kuharibu ndio hicho.
The thing that spoils is that one now.
Umeacha yale ya kwanza.
You've done away from the first love.
Samson aliacha ya kwanza, alijikuta anasaga ngano,
Samson did away with the first things. He found himself grinding wheat.
anasaga na macho hakuna,
He was grinding wheat without any eyes on him.
ametobolewa kabisa, hajui tena anaenda wapi, maana aliacha kuogopa yale ya kwanza.
They had been pierced completely. He didn't know where he was going to because he stopped fearing the first things.
Mbona sisi tutobolewe macho?
Then why should we have eyes pierced?
Uone huna amani, huna furaha.
And you find yourself you don't have joy, you don't have peace.
Na Mungu anaweza kukupa furaha jioni ya leo.
And God can give you lots of peace and joy this evening.
Watu warudi kumujali Mungu, kumuogopa Mungu.
People should return to respecting God, to fearing God.
Kama ahadi ya kuingia kingeliko,
If the promise to enter is still there, fear now.
ogopa.
Ogopa tu, hata huna kazi nyingi, ni kuogopa kumjali Mungu, lakini unafata njia zako, unafata njia zako, yale unayoyataka ya zamani yatarudi.
Just fear. You don't have to do so much work. It's just fearing, respecting God. But if you follow your ways, you just follow your ways. Whatever all things you want will return.
Amen.
Amen.
Ndio tumeletwa na Mungu jioni ya leo na siku ya leo,
That's why we were brought by God this evening and this day for God to be able to save us.
ili Mungu apate kutuokoa. Juzi nikawashuhudia kazi ya roho chafu.
I testified to you the other day that the work of the unclean spirit.
Oh.
What?
Mzee wa miaka 70
An old man of 70 years of age.
umusikia amefuata mtoto wa miaka 5.
You hear him having followed a child of 5 years of age.
Huu ni uzima kweli huu?
Is this man all right?
Kitu ambacho hata kuku hakiwezi.
Something that the cock cannot do.
Na ikionekana kuna kuku namna hiyo, anauzwa.
And if you have seen that there's a cock like that, that cock will be sold.
Kwa kufuata vile vidogo vile vifaranga.
That one who folds at the chicks, and the chicks, they said, what?
Kakuni hiyo, nendeni naye sokoni.
Take him to the market.
Anataka kuharibu hapa.
He wants to spoil this place.
Haya, sisi wanadamu tutapelekwa soko gani?
Which market shall we be taken to as human beings?
Na ndisi tunajenga hayo masoko.
And we are the ones who construct the markets.
Eh?
Yeah?
Mungu anataka.
God wants.
Sikutaka kwa huyu mtu, ni ile roho chafu.
It's not the will of this man. It's because of the unclean spirit.
Miaka 5.
5 years.
Halafu hata umepata mke hapo.
And then we say we've got a wife there.
Ah, ndugu zangu, nafasi ya kuingia ingaliko kama mtaogopa.
Oh no, my dear brethren. The chance to enter is still there if you will fear.
Nafasi hiyo iko.
The chance is still there.
Mtoe nafasi kubwa.
You are given some good opportunity.
Maombi tunayoyaomba yaingie kila mahala.
The prayers we're making should enter to every place.
Umesikia ushuhuda wa wandugu hao?
You have heard the testimonies of our brethren here.
Wana furaha kwa sababu walichukua hiyo roho ya kuogopa.
They have great joy because they took that fearing spirit.
Mungu akawa pamoja naye tayari.
Then God was together with them.
Hata saa hii umesikia furaha walionayo, haikuletwa na mambo mengine.
Even at this time, you have heard the joy they have. It wasn't brought by any other things. Oh no, by fearing,
Kule kuogopa, heshima.
honoring.
Mungu anaweza kuinua watu.
God can raise people.
Watu wengine hawaamini kwamba watu wa kuokoka ni matajiri.
Some people don't believe that any saved person can be rich. Oh no.
Anasema ukiokoka wewe ni tabu nyingine hiyo.
They say once you get saved, it's just trouble everywhere.
Shida.
Lots of problems.
Fulani nilimuona hana chochote, hata nikamuongezea tikiti mimi kusudi tu waje kuokoka.
I saw so and so without anything at all. In fact, I paid the fare for him so that I may do away with salvation.
Kulifika wakati ikawa wasichana wakisalimiwa na wahubiri
There came a time when girls were greeted by preachers, they didn't want.
hawataki. Kuna miaka ilikuwa namna hiyo, hata si kwamba yeye anataka msichana, ni vile hajaoa.
Some years there was something like not that the preacher wants the girl. It's not because he's not yet married.
Sasa msichana anasema vile ananitaka mimi yule, na mimi najua wahubiri hawana kitu.
Then the girl says, that one wants me now. And I know preachers don't have anything. What?
Mhubiri ana kitu kuliko watu wote
The preacher has the best thing, more than any other people.
kabisa.
Yeah, indeed.
Maana hata nyinyi mko hapa ni hao wahubiri.
Even you are here because of the preachers.
Haya ni masikini na wapi huyo mtu?
Now, how is the preacher that poor?
Kuonyesha ana mali, hata wewe uliziona ukamfuata.
Showing that he has such dowry, you must have seen it and followed him.
Amen.
Amen.
Haya, msichana akisalimia ni mbio huyo, anaona ataandikiwa barua ya uchumba.
Okay. When the girl is greeted, she goes very fast away. She thinks she'll receive an engagement letter.
Nikaja nikawauliza wengine,
Then I asked some of them, now then,
sasa kwa nini hao watu wanakuja kwa wahubiri waombewe,
why is this that these people come to the preachers to be prayed for?
na wewe unasema wahubiri hawana chochote, na watu wanatoka huko wataka maombi?
And you say preachers don't have anything. And people come from very far wanting prayers.
Mhubiri nataka niombee, nenda kwa mtihani.
Preacher, I want you to pray for me. I'm going for an examination.
Hata hujamuuliza huyo mhubiri kama amefanya mtihani.
You haven't asked the preacher whether he did any exam.
Unajua tu akiomba huyu nitapita mtihani, na utapita hata leo.
You know when he prays, I'll pass the examination and you pass even today.
Na tayari walipita, maana nyinyi mko hapa kuonyesha mtihani amepita, ndio amekuleta hapa.
And they passed because you're here. Showing that that man has passed the examination. That's why you are here.
Roho ya kujali, roho ya kujali.
The respecting spirit. The respecting spirit.
Basi nikazungumza nao, nikamwambia mnadanganyika nyinyi, hakuna tajiri kama mhubiri.
Then I talked to them. I told them you are deceived right now. There's nobody who's richer than the preacher.
Mnaona Eliya aliomba mvua isinyeshe, halafu tena akaomba inyeshe.
You see Elijah? He prayed for rain never to come down. And then he prayed for it to come down.
Kazi ya mhubiri hiyo.
That's the work of the preacher.
Amen.
Amen.
Ni kazi ya mhubiri.
It's the work of the preacher.
Haya sasa, wandugu, mnapowatumikia munafanya kazi nzuri, maana unamtumikia Yesu ndani ya huyo mhubiri.
Now, my dear brethren, when you serve them, you're doing some very good work because you're serving Jesus inside that preacher.
Msidanganyike, mhubiri ni mtu tofauti sana.
Don't be deceived. The preacher is a very different person.
Ikiwa kweli atakaa katika njia za Mungu,
If he'll abide in the ways of God, how do you find it?
wewe unaonaje? Eliya analetewa mkate na kunguru,
Elijah has bread brought to him by a crow.
na kazi ya kunguru mnaijua,
And you know what the work of the raven is?
hampi hata mtoto wake.
He won't give even his own chick.
Utaona yeye peke yake tu pale kando pale, ukimfatafata anaruka juu.
You'll find him just alone at the corner. If you follow him, it will fly away.
Mhubiri ni mtu muhimu sana duniani.
But a preacher is a very important person indeed on this earth.
Ye mwenyewe asijue hilo, lakini kimungu ni mtu muhimu sana,
They should not know the thing. But in the godly manner, he's a very important person indeed.
ni mtu muhimu sana ndugu zangu, ni mtu muhimu.
He's a very important person. My dear brethren,
Mhubiri ni mtu muhimu.
the preacher is a very important person indeed.
Tuifanyeni kazi ya Mungu, na miaka inayokuja mtakuja mseme ni kweli, utakuja sema ni kweli tu, kwa sababu ni mpaka tupitie katika udhaifu,
Let's do the work of God. And in the coming years, you'll say it is very true. You'll just say it is true because we have got to pass through the weakness.
si kwamba tupitie katika mambo makubwa makubwa.
Not that we pass through the very great things.
Hata hatukuanza na hizi mashine hizi.
In fact, we never started with these machines. Oh no.
Unasimama tu hapo nje na huu mdomo wako, njoni kwa Yesu, na sauti inafika mpaka huko.
You'll stand outside there with your mouth. Come to Jesus. And the voice reaches very far away from you.
Mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi.
I used to do that work.
Amen. Nikiwa kanisa ni hili, nimetoka kazini jana usiku Jumamosi.
And this was the church. I was from my job last night, but that was a Saturday.
Sasa Jumapili hapa nitakuja kanisani.
Now I would come to the church on Sunday.
Naamuka mapema saa 11:30, napanda juu ya muti hapo nyumbani, kuna muti hapo.
I would wake up very early. At about 5:30 in the morning. I climbed. There was a tree at home and I climbed up it.
Nitashuhudia watu wamelala, nikizungumza sauti inaenda mpaka njoni kwa Yesu.
Then I'll start testifying. People will be asleep. When I talk, the voice goes very far away. I say, come to Jesus.
Hata usingizi unaona ni mtamu, ni wa Yesu.
Even if you find the sleep very sweet because of Jesus, come to Jesus.
Njoni kwa Yesu. Basi ikifika sana teremuka, naenda kuoga, nanywa chai, nakuja kanisani Mariakani.
Now then, after a certain time, I go down and go and wash and drink tea, come to the church.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia, ogopa na ingeliko, hata unaweza ukaingia hata leo.
My dear brethren, my brethren, if the promise to enter is still there, you must fear, and surely it's still there. You can even enter today.
Ni lazima uingie, na Mungu anataka uingie.
You must enter, and God wants you to enter.
Mungu yuko tayari kukupa mema.
God is quite ready to give you the good things.
Kukafika wakati wale wasichana wakaelewa, nikawaambia kwanza, sisi hatulazimishi mtu.
There'll come a time those girls understood. I told them, first of all, we don't force anyone.
Sisi tunamlazimisha aje kokokani,
We don't force anybody even to come for salvation.
lakini nikulazimishe uje kokokani kwa sababu nikuoe.
But for me to force you to come for salvation so that I may marry you, and I thank God.
Nashukuru Mungu, waliofahamu wakafahamu, leo wameolewa na maisha mazuri
Those who knew that started knowing it. Today they're married to preachers and they have very good lives.
huko waliko, huko wana maisha mazuri.
Wherever they are, they have very good lives.
Ndio hata sisi sote tuko hapa tunaamini Mungu atatupa mema.
That's why all of us are here. We believe that God will give us the good things.
Mungu atatupa mema.
God will give us the good things.
Maana Mungu anasema tafuteni nanyi mtaona.
Because God says, you go ahead and seek and you'll find.
Shida watu hawana kujali, hakuna kuogopa tena.
The problem is that people don't respect. There's no fear anymore.
Watu kila mtu anafanya vile atakavyo.
Everybody does whatever he wants to do.
Hebu fanya kama vile Mungu atakavyo, tenda kama vile Mungu atakavyo, na utapata majibu ya haraka.
You do exactly what God wants you to do. You act on what God wants you to act upon. And you'll get very fast quick answers.
Maombi yako hayataenda bure.
Your prayers will never go in vain.
Watu hawana kuogopa.
People don't fear anymore.
Ulipewa jina la Kikristo, lakini huogopi Kristo, unafanya maovu.
You are given a Christian name, but you don't fear the Christ. You do commit very evil things.
Kata shauri jioni ya leo, kuna uzima wetu, kuna amani yetu.
You better decide this evening. There's lots of our lives and there's lots of our peace that God wants to give us.
Mungu anataka kutupa. Mpige shetani naye atakwenda.
Reject the devil and he'll go away.
Amen.
Amen.
Unaambiwa mpinge naye ataenda, maana yeye ni muongo kila siku.
You're told to reject him and he'll go. Because he's always a liar.
Alishindwa kufuata sheria za Bwana.
Was defeated to follow the laws of the Lord.
Sasa hataki usifate hata wewe.
Now he doesn't want you to follow them either.
Sasa shida ndiyo hiyo.
Now that's the problem.
Utafaulu vipi na huna kuogopa kama mwanzo?
How will you succeed? And you don't have any fear like the beginning.
Pale mwanzo ulikuwa na bidii, unaomba hata unakesha kabisa, pamoja na heshima.
At the beginning, you are very diligent. You'd pray and stay awake all night, together with honor.
Sasa Mungu anaangalia hilo hata leo,
Now God is still looking at that thing even today.
anauliza ahadi ya kuingia ingeliko?
He's asking now, is the promise to enter still there?
Iko, nafasi iko kubwa sana, lakini ogopa, ogopa.
Yes, it is there. The chance is still there and very big one too. But you must fear. You must fear.
Lakini kuingia kungeliko, utajiri ungeliko, hata kama huna mbuzi, wewe amini mbuzi ziko.
But entering is still there. Riches are still there. Even if you don't have a goat, just believe that the goat is there.
Hata kama huna kuku, wewe amini tu.
Even if you don't have any chicken, just believe it.
Shetani akwambia umasikini, mwambie hakuna tajiri katika dunia hii kama mimi,
If the devil tells you you are very poor, tell him that there's nobody richer than me on this earth.
na huna hata mbuzi,
When you don't have even a goat,
huna hata mbuzi, na shetani anakwambia wewe ni masikini, utakufa hivyo.
you don't have even a goat, and the devil tells you you are so poor that you'll die like that.
Mwambie mimi ni tajiri mkubwa.
Tell him I'm the richest, richest man.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Mwambie mimi ni tajiri mkubwa.
Tell him I'm the richest person.
Ondoka hapa shetani.
Depart from him here, you devil.
Kwanza nimefika stage hapo kwa Bwana Yesu,
In fact, you got that stage at the Lord Jesus' feet.
na Mungu atafanya kazi.
And God will do lots of work on you.
Lakini anasema utakufa masikini, na wewe kule rohoni unavunjika moyo.
But when he says you'll die poor, and you get discouraged, and say it is true, I'm seeing the signs.
Na ni kweli dalili naziona, unaonyeshwa hata babako mahali alipoaga na babu yako vile alipozikwa huko porini, hata hukumuona kaburi lake.
You are shown where your father died, and how your great grandfather was buried in the forest.
Sasa unaambiwa, unaona hiyo haya, ujue utakufa masikini.
You say, now do you see that? You must know that you'll die poor.
Mjibu huyo pepo, umwambie nitakufa nikiwa nimetajirika.
Answer the devil and tell him I'll die when I'll be very, very rich.
Imani si kwa kuona, hapana.
Faith is not by sight. Oh no. You believe.
Unaamini, mwambie pepo, mimi ni tajiri.
Tell the devil, I'm very rich.
Usingoje hata upate kambuzi ndio useme sijui kama katafika huko anakoenda we sijui.
Don't wait until you get the God. Then you say, I don't know whether it will reach where we're going to.
Nenda polepole tu, nenda polepole tu, nenda polepole tu.
No, just move very slowly. Just go very slowly. Go very slowly.
Ayubu alienda polepole, hata mkewe akamwambia sasa kufuru huyo Mungu ufe.
Job went on very slowly. Even his wife told him now, you blaspheme God and die.
Hiyo shida unaiona hata we mwenyewe, maana mimi nimejiuzulu, sitakuosha tena vidonda hivyo, ni shauri yako.
You see the problem yourself. Because I'm now resigned. I never wash your sores. That's up to you now. Won't you wash them?
Mkufuru Mungu ufe.
Blaspheme God and die.
Akamwambia, mbona unazungumza kama wale wanawake wengine?
But he told her, why are you talking like those other women?
Tupate mazuri peke yake, tusipatwe na mabaya.
Shall we only get the good, good things and no evil things come to us?
Haya yote ni yetu hayo.
All these things are ours.
Ng'ombe zimeenda, watoto wameenda, wafanyikazi wameenda, Ayubu hana chochote, tamuke naye hana.
The cattle were gone, children were gone, the workers had gone. Job didn't have anything, even the wife.
Akasimama imara Ayubu.
But Job stood very firm. Yep.
Ndio nakwambia mhubiri ni tajiri.
That's why I'm telling you the preacher is very rich.
Wacha ng'ombe zije, wacha mbuzi zije, wacha kuku waje.
Then all the cattle returned to him, and all the goats came back to him, and the chicken came back to him.
Amen.
Amen.
Iko inatungoja.
It's like that. It's waiting for us.
Msidanganyike na haya macho naangalia haya.
Don't be deceived by the eyes which are seeing around here.
We mtazame Yesu tu peke yake.
Just look at Jesus himself alone.
Wana wa Israeli walitengezewa nyoka,
The Israelites had a serpent prepared for them.
akaambiwa haya ndio hii.
They were told, okay, here's the serpent.
Mtu akiumwa atazame hapo ataishi.
Anyone who is bitten should look up here and he'll live.
Wewe tazama juu, Yesu aliko, na utaishi na utafurahi.
Just look up there where Jesus is, and you will live, and you'll be very joyful.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anatafuta hata sasa, hata saa hii Mungu anatafuta.
Because God is seeking even at this moment, even at this time, God is seeking.
Ni nani anayetafuta mazuri huko duniani?
Who wants the nice things up on earth?
Maana nafasi ya kuingia ingaliko,
Because the chance to enter is still there.
nafasi ya kuingia ingaliko.
The chance to enter is still there.
Ni wewe upige magoti, umuombe Mungu, umwambie Mungu niokoe, unitoe katika mateso, ili nikutukuze wewe Mungu ishe milele.
It's for you to kneel down and pray to God and tell God, save me. Take me away from persecutions so that I may glorify you, God, who lives forever.
Mungu akiona hilo, roho ya kuogopa, roho ya kuogopa, nafasi ya kuingia ingaliko.
If God sees that sort of thing, the fearing spirit, the spirit of fear, the chance to enter is still there.
Ogopa sasa, usiwe mtu wa kawaida.
Fear now. You should not be an ordinary person.
Umwambie Mungu niokoe, nimejua sasa unaweza, ninajua sasa unaweza kunipa kazi.
Tell God, save me. I've known that you're quite able now. I know that you can give me a job now.
Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe.
Help me, God. Then enable me, God.
Mungu akiona na bidii hiyo, moyo huo huo Mungu atakuokoa jioni ya leo.
If God sees you with that diligence and that very same heart, God will save you this very evening.
Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari kwa watu wote wanaokubali.
God is quite ready. God is quite ready for all people who agree.
Hatuingii kwa sababu kuogopa hakuna,
We don't enter because there's no fear anymore.
lakini kama kuko
But if it's still there,
yale yote unayotaka Mungu atakupa.
God will give you all these things you need.
Wengine wanaona aibu.
Some are ashamed.
Haya sasa, nilihubiri neno hili.
Okay, now, I preach this word.
Kuna wengine wanaona aibu.
There are some who are ashamed.
Pepo anamwambia jitayarishe, tayarishe wewe, maana utakuja ufe siku moja.
The devil tells them, prepare yourself because you'll die one day.
Sasa watu wakija wataona vitu vimetapakaa huko, viatu, masahani.
Now when people come, they'll see these things scattered around here, shoes, plates.
Watu watasema hivi, kumbe mama alikuwa mchafu namna hii.
These people will say, so this lady was so dirty.
Sasa ana bidii ya kukunja nguo na kuweka vizuri tu, na kuweka vizuri tu, ili akifa watu wakija sema huyu alikuwa ni muungwana huyu.
Now she's very diligent to fold the clothes and keep them well. So that when she dies, people will come and say, this lady was very noble.
Kwani utafufuka siku hiyo?
Now, will you resurrect that day?
Unaona vile shetani anasumbua watu.
You see how the devil disturbs people.
Utakuja uchekwe wewe.
You'll be laughed at.
Chukua mswaki uweke pale, chukua hivi viatu uweka pale, hii sanduku uweka vitu hivi.
You take a toothbrush and keep it there. Take these shoes and put them there. Put these things in this suitcase.
Mimi najua yuko asiinuke hapo, usije ukainuka.
And I know there's one. That one should not stand up. Let it just continue. Don't stand up.
Tulia hapo hapo hapo.
Stay seated right there.
Mimi nazungumza ule ushuhuda tu peke yake.
I'm just giving out the testimony alone.
Amen.
Amen.
Akashika hiyo, huo utumwa ukaondoka kabisa kwake,
Then that slavery and bondage was removed from her.
ukaondoka kabisa.
It departed from her completely.
Leo amekuwa mama mwenye heshima,
Today she's a very honorable lady, respecting, fearing.
kujali, kuogopa.
We shall pray for God to make us fear, that God may make us respect, because he's quite ready to give out.
Tutaomba Mungu atupe kuogopa, Mungu atupe kujali, maana yuko tayari kupeana yeye. Anauliza Adamu uko wapi?
He's asking, where you, Adam?
Amen.
Amen.
Anakuuliza wewe, unasema na shida hapa nilipo.
He's asking you, you say you have a problem where you are.
Anakuuliza uko wapi?
He's asking you, where are you?
Ukisema niko hapa, anakuambia haya, njoo hapa.
If you say, I'm here, he tells you, okay, come here.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo, siku ya leo, tutaenda mbele za Mungu.
This evening, this day, we're going before God.
Jioni ya leo tumuombeni Mungu aondoe hii roho ambayo ni roho mbaya, imefanya watu wengine hawaingii.
This very evening, let's pray to God to remove this spirit, which is a very, very bad spirit. It makes some people never to enter.
Pale mwanzo ulipoombewa uliingia, ukarudi ukaombewa tena ukaingia, hata pengine mara 5 mara 10.
When you prayed for at first, you entered. You prayed for again and you entered. Maybe 5 or 10 times.
Unaona Mungu anakusaidia tu, lakini huku kujali kutafika wakati uone huna kujali.
You see God helping you still. But this respect will come to a time you find that you don't respect anymore.
Ulikuwa kazini unaingia saa 1:30, leo unaingia saa 3.
You get your job at about 7:30 in the morning. Today you get there at 9 o'clock.
Ukiulizwa nyanya alikuwa ameaga.
If you ask and say, my grandmother had died. What?
Nyanya wa kuaga kila siku,
This is grandmother who dies every day,
anaondoka duniani kila siku,
departing from this earth every day, because he doesn't fear anymore.
maana hana kuogopa tena. Sasa anabandika maneno yake hapo.
Now he's heaping up certain words of his own.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo atupe roho ya kuogopa, ya kuogopa Mungu, ili Mungu akaweze kutupa mema.
Let's pray to God this evening to give us a spirit that fears. The spirit of fear, fearing God, for God to be able to give us good things.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Are you ready, you people of God, now?
Mungu anataka kutuokoa.
God wants to save us.
Mungu anataka kutupigania.
God wants to fight for us.
Lakini neno kujali, ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
But then this word, respecting. If the promise to enter into his rest is still there, you must fear.
na tuogope. Neno kuogopa, hata usishike njia ya mbali, sijui nilifanywaje, sijui nilirogwa na nani.
The word is fearing. Don't go a very long way. I don't know what happened to me. I don't know who bewitched me.
Huingii kwa nini?
Why don't you enter?
Na pale mwanzo uliingia, umeacha kuogopa Mungu.
And yet you entered at the first because you've stopped fearing God.
Tumwambie Mungu tumekuacha.
Let's tell God we have forsaken you.
Kila mtu anafanya vile anavyoona.
Each one does whatever he finds best for him.
Mwambie Mungu tuokoe.
Tell God, save us.
Mwambie Mungu nipiganie, unitoe katika matatizo.
Just tell God, fight for me and take me away from the complications.
Na ukiamini hilo, jioni hii ya leo na siku hii ya leo, Mungu atakuinua kutoka mavumbini.
And once you believe that, this very evening and this day, God will exalt you all the way from the dust.
Utainuliwa kutoka mavumbini, kwa sababu ahadi ya kuingia ingaliko.
You'll be raised right from the dusty place, because the promise to enter is still there.
Ahadi ya kuingia ingaliko.
The promise to enter is still there.
Usiogope wala usikate tamaa.
Don't fear them and don't give up.
Amini kwamba Mungu anakungojea.
Just believe that God is waiting for you.
Hata utakapoenda kwa maombi, sadiki kabisa kwamba Mungu anaenda kukupa.
So when you shall go into prayer, trust fully that God is going to give you.
Maana Mungu ni mwaminifu, analitazama neno lake.
Because God is very faithful. He's looking at his word.
Amen.
Amen.
Hebu soma Luka.
Read the book of Luke, please.
Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking even today.
Mungu anatafuta hata leo.
God is still looking and searching even today.
Luka
Book of Luke chapter 2,
2:52.
verse 52.
Mimi nikisikia soma hapa nasoma.
When I feel like reading the place, I just read it.
Kama sipo tutatafuta hapa.
If that's not the place, then we shall search for it somewhere else.
Maana kinasema Yeah.
Because it says, Eh? Alipendeza Mungu na wanadamu.
He pleased God and the human beings.
Soma kama umepata.
Read, please, if you've got it.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Ahadi ya kuingia ingeliko.
The promised land is still there.
Unafanya lipi wewe?
What are you doing then?
Ni wapi huko?
Where are you?
Adamu anaulizwa uko wapi?
Adam was asked, where are you?
Wewe nao unasumbuka, wewe nao unateseka, lakini uko wapi?
And you're suffering. You are being persecuted as well. But where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Yesu mwenyewe akapendeza Mungu na wanadamu.
Jesus himself pleased God and the human beings.
Akapendeza Mungu na wanadamu.
He pleased God and human beings.
Sasa Mungu anauliza uko wapi?
Now God is asking us to where you are.
Maana ahadi ya kuingia ingaliko.
Because the promise to enter is still there.
Wewe mwenyewe uko wapi?
But where are you?
Kateni shauri ndugu zangu, watu wa Mungu.
But better decide, my dear brethren, people of God.
Naamini ombi tutakaloliomba hapa jioni ya leo, kuna kitu Mungu atafanya.
And I believe that the prayer we shall make here this evening, there's something that God will do.
Kuna kitu Mungu atafanya.
There's something that God will do.
Utawekwa huru, tena utawekwa huru kweli kweli.
You'll be set free, and you'll be set very, very free.
Watu wameacha kuogopa.
People have stopped fearing.
Hilo tu.
Just that.
Si kwamba Yesu anakataa kuponya watu au kuokoa watu.
It's not that Jesus is refusing to heal people or maybe to save people.
Yeye yuko tayari, lakini mwanadamu haogopi.
He's quite ready. But the human being doesn't fear.
Moyo wake hana kuogopa Mungu.
There's no fear in his heart.
Anaogopa shida, anaogopa magonjwa.
He fears the problem. He fears diseases.
Ogopeni Mungu, maana Mungu anataka kufanya kazi.
Please fear God, because God wants to work.
Mungu anataka kutuokoa.
God is ready to save us.
Mungu anataka atupe yale tunayoyataka.
God wants to give us whatever we need.
Akapendeza Mungu na wanadamu.
He pleased God and human beings.
Nasi ni hivyo hivyo jioni ya leo.
The same thing with us this evening.
Tunataka tupendeze Mungu.
We want to please God.
Tumwambie Mungu niokoe.
Let's tell God, save me.
Pale nilikuwa naogopa na nikapata uzima wangu na nikapata mema yangu.
Where I was fearing then, and I got my life. Then I got my good things.
Kumbe leo siingii, maana sina kuogopa.
And today I don't enter because I don't fear anymore.
Niumbie kuogopa e Mungu.
Create in me the fear, O God.
Niumbie kuogopa e Mungu.
Create in me that fear, O God.
Kila moja akifika wakati wa maombi, omba tena kwa moyo.
That each one of us, when the time of prayers come up, pray wholeheartedly.
Omba tena kwa moyo.
If you pray wholeheartedly, pray with all your strength and tell God, save me.
Omba tena kwa nguvu zako zote. Mwambie Mungu niokoe. Mwambie Mungu niokoe.
Just tell God, save me.
Nimepotea maana sina kujali tena.
I'm lost because I don't respect anymore.
Mungu nifungue katika hizo nyororo ambazo nimefungwa.
Set me free, God, from the chains I'm bound right now.
Ukiamini hilo, Yesu atakufungua hizo nyororo ulizo nazo.
Once you believe that one, Jesus will release you out of the chains you have.
Kuingia kungeliko,
Entering is still there.
baraka zingeliko hata leo.
The blessings are still there even today.
Lakini kuogopa kuko wapi?
But where is the fearing?
Kule kuogopa kule.
The fear itself.
Watu wanafanya kujifanya haogopi, lakini tukimuuliza Mungu jioni ya leo, mwambie Mungu nataka ile roho ya kwanza ya kukuogopa na kukujali wewe, na hukuniacha ukaniokoa.
People are just pretending, but they don't fear. But if you ask God this evening and tell God, I want the very first spirit of fearing you and respecting you, and you didn't leave me, you saved me.
Mungu akiona hilo, Mungu atakuletea mazuri.
When God sees it, God will bring nice things to you.
Fanya bidii moyoni mwako, maana tutakapoenda kwa maombi uwe tayari, ungoje kitu Mungu atakupa.
Be very diligent in your heart, because when we go into prayers, be very ready and wait for something that God will give you.
Hapo ulipo uwe na matumaini kwamba Mungu ataniweka huru, kwamba Mungu ataniokoa, kwamba Mungu atanipigania.
You should have lots of hope where you are, that God will set me free, that God will save me, that God will defend me.
Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo maneno yaliyoko katika mioyo yetu.
Those are the things we have in our hearts.
Hakuna kuogopa tena.
There's no fear anymore.
Ndio unaona Mungu hafanyi kazi tena.
That's why I find God not working anymore.
Lakini ukirudi ule upendo wa kwanza, yale ya kwanza yatafanyika, hata ya kwanza itatendeka.
But if the first love comes back to you, the very first things will be done. Even the first ones will be done.
Mungu anasema ukishakula na kushiba, usimsahau Mungu wako, mujali yeye, muogope yeye, maana ndiye akupaye maisha mazuri.
Now God says, once you eat and are satiated, do not forget your God. Respect him and fear him, because the one who gives you a very nice life.
Watu wa Mungu, jiwekeni tayari, maana tutaenda kuomba Mungu.
You people of God, make yourselves ready, because we're going to pray to God for God to enable us, that God may enable us.
Mungu atujalie, Mungu atujalie. Tumwambie Mungu, nipe roho ya kujali, nipe roho ya kujali.
And you tell God, give me a respecting spirit. Give me the respecting spirit.
Watu wanatafuta miujiza mikubwa mikubwa,
People are looking for very big miracles.
ni sawa, lakini mbona tunaagizwa hapa kujali tu peke yake?
It's all right. But then, why are we commanded here? Just to respect only.
Ukiwa na moyo na roho ya kujali, Mungu atatupa mazuri ambayo tunayatafuta usiku na mchana.
If you have the heart and the spirit that cares, God will give us nice things which we keep on seeking day and night.
Baba wa mbinguni, katika jina lako Bwana Yesu, amini kwamba Mungu atafanya kazi.
Heavenly Father, in the name of your Son, the Lord Jesus, believe that God will do some work on you.
Amini kwamba Mungu atatenda kazi.
Believe that God will do some work on you.
Maana yeye ni Mungu wa kuokoa.
Because He is a saving God.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He is a saving God.
Je, watu wa Mungu muko tayari?
Now the new people of God, are you ready?
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let us stand up, my dear brethren. Let's stand up.
Tusimame. Sasa tunaenda mbele za Mungu.
Now we're going before God.
Tumwambie Mungu niokoe.
Let's tell God, just save me.
Nilikoseka pale mwanzo.
I was misled right from the beginning.
Nilikuwa na roho ya kujali hapo mwanzo.
I had the respecting spirit at the beginning.
Nimeiacha roho ya kujali hapo mwanzo.
I've done away from the spirit that cares right from the beginning.
Sasa Mungu niokoe.
Now save me, God.
Sasa Mungu nipiganie.
Defend me, God.
Ukiwa na hilo moyoni mwako, Mungu atafanya kazi tena kubwa.
If you have that sort of thing in your heart, God will do some very great work.
Tunarudi lile la kwanza kuogopa.
You return to the very first stage of fearing.
Tunarudi la kwanza kuogopa
You go away, you go with the first thing that fearing and respecting.
na kujali. Tutapataje kupona sisi tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana na kudhibitika kwetu na wale waliosikia?
How shall we escape then? If you don't respect the first salvation, which is like this, which was spoken by the Lord at first, and was confirmed to us by those who heard him.
Watu wa Mungu muwe tayari.
People of God should be ready.
Ukienda kwa maombi, amini kabisa kwamba Mungu anaenda kukuweka huru.
When we go into prayers, believe fully that God is going to set you free.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo, siku ya leo, tuko mbele zako wewe Mwokozi Yesu. Umeona maisha yetu mwana wa Mungu, tunahangaika, lakini wewe unajua ni wapi tumepotea. Baba, ni asante kuturegesha tena upya ili tukaweze kuokolewa, ili tukaweze kuwekwa huru. Mungu Baba, nakuomba jalia ndugu na dada ambaye amekusanyika mahali hapa siku ya leo, anakutaka wewe, anataka akuone maishani mwake. Anaona matatizo, anaona magonjwa, anaona usumbufu. Mungu Baba, ninakuomba jalia watu wako, uwape haja za mioyo yao. Baba, nashukuru maana unafanya hivyo. Baba, nakushukuru kwa sababu unafanya hivyo. Ndugu zangu, Mungu si mwanadamu.
My dear brethren, God is not a human being.
Mungu si mwanadamu.
God is not a human being.
Alisema nitakuponya na anaponya.
He said, I'll heal you, and he heals.
Alisema nitakubariki na anabariki.
He said, I'll bless you, and he blesses.
Ni wewe sasa ukate shauri.
It's for you now to decide.
Mimi nimeacha ile hofu ya kwanza, kuogopa kwa kwanza.
I've done away with the very first fear. The very first fear.
Mungu nimeacha, unishike mkono nisirudi gizani nikapotea.
I've left it, God. Hold me by my hand, lest I go back to the darkness, that I may get lost.
Kuanzia leo nishike mkono nisije nikapotea.
Hold me by my hand from today, lest I get lost.
Ninapotea kwa sababu sina kujali wala sina kuogopa.
I'm getting lost because there's no fearing in me. I don't even respect anymore.
Shika neno hilo moyoni mwako.
Go with that word in your heart.
Wakati tunaenda kuomba, wakati tunaenda kuomba, kusudia moyoni mwako na waamini kwamba unaenda kuwekwa huru.
At the time we're going to pray, at the time we're going to pray, be very determined in your heart, and you believe that you're going to be set free.
Hapo tulipofika ndugu zangu, jitayarishe kila moja aende mbele za Mungu, kila moja aombe kama vile Mungu anavyokuonyesha.
Therefore, we've reached, my dear brethren, let each one of us prepare himself to go before God. Each one should pray in the same way that God shows you.
Hebu tuombe ndugu zangu, tuombe ndugu zangu, tumusihi Mungu, tumusihi Mungu, tumusihi Mungu.
Let's pray, my dear brethren. Let's pray, my dear brethren. We beseech God. That we beseech God. Let us beseech God.
Jalia Bwana Yesu, mfalme wa ajabu. Ni kweli Bwana Yesu, ni kweli Bwana Yesu, mfalme wa ajabu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Kuomba mfalme wa ajabu, sina kuogopa, sina kujali tena, sina kuogopa. Kulia mfalme wa ajabu, kulilia mfalme wa ajabu, sina kuogopa. Bwana jalia, sina kuogopa. Bwana Yesu jalia, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliyeishi. Oh, haleluya! Kweli Bwana Yesu mfalme wa ajabu, Biblia mfalme wa ajabu, jalia Bwana Yesu kutokuogopa wewe, kukujali wewe, hatuwezi kuingia tena Baba. Oh Bwana Yesu mfalme wa ajabu, kulilia mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, kuomba mfalme wa ajabu, kuomba mfalme wa ajabu, kuomba mfalme wa ajabu, tia uzima. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Baba, jina lako litukuzwe mfalme. Oh haleluya, oh haleluya, asante mfalme wa ajabu, Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Tulia Baba, mfalme wa falme. Asante mfalme. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Asante mfalme wa ajabu. Mwokozi Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Baba wa mbingu na nchi. Mwokozi, asante Bwana. Mwokozi, asante mwana wa Mungu. Jina lako litukuzwe. Oh, nakutukuza Baba wa mbinguni. Jina lako litukuzwe mfalme. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako. Jina lako mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe mfalme. Oh, haleluya. Asante mfalme. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe Baba. Oh, haleluya. Baba nakushukuru. Baba nakutukuza. Najua umewapa mema watu wako. Najua umewapumzisha mizigo Baba. Jina lako litukuzwe mfalme. Oh, asante mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina, haleluya. Hivyo tumefunga macho.
Now that we sit, close our eyes.
Sasa
Now then,
tunaenda kuomba
I'm going to pray
na nyinyi nyote mlio hapa.
with all of you who are here, that God of the founder
Mungu wa mwanzilishi awape uzima na safari njema.
will give you some good life and then some good safe journey.
Tufunge macho hivyo nami nitaomba.
Just close your eyes as you are, and I'll pray.
Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa mbinguni, umewaona watu wako Baba, wamekusanyika mahala hapa kwa ajili ya jina lako, wana matarajio kuna kitu chema utawapa. Baba, ninakushukuru, gusa mili yao, gusa mifupa yao, gusa damu zao, maana we ni Mungu uokoaye Baba, na kazi zao zote Bwana unyoshe mkono, watakula nini, watakunywa nini Baba, ukawape mema kusudi waendelee kukutukuza. Baba wa mbinguni, nakushukuru wale ambao wameachwa nyumbani, najua Mungu uko pamoja nao na wazazi wako pande hii, hivyo hivyo utakuwa pamoja nao. Fanikisha kazi za mikono yao, biashara zao, kazi zao, kila kitu chao Baba, fanikisha, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye huwezi kumdhulumu mwanadamu, bali ulimwita umubariki. Bwana Yesu, nakushukuru wa ndugu na wadada ambao wamekusanyika mahala hapa, kuja kwao Baba, najua si bure, utakuwa pamoja nao. Baba wa mbinguni, nakushukuru, naamini umewaponya kila aina ya udhaifu, umewapa mema, kwa sababu wewe ni Mungu uokoaye. Tayari umeokoa watu wako Bwana. Jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe. Baba, ni asante kwa kuwaponya watu wako na kuwaweka huru tangu sasa. Bwana Yesu, nashukuru maana umetenda, nashukuru maana umetimiza, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. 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 Asante Bwana Yesu.
Bado sijafunga.
We haven't closed our service yet.
Mimi nilikuwa naomba kwa ajili ya maisha yenu, hata kusafiri, hata katika kila jambo, umuone Mungu, umuone Mungu.
I was just praying for the sake of your lives, even you're traveling, even in everything, that you may see God, that you may see God.
Naamini utamuona Mungu.
And I believe you will see God.
Lakini kabla ya hayo yote, tutafunga macho kwanza, tufunge kwa maombi, alafu kuna habari njema mtajulishwa baadaye.
But before all those things, shall close our eyes first, that we may close our worship service by prayer. And then there'll be some good news. You'll be informed later.
Lakini kwa saa hii tunamsihi Luka hivyo hivyo atufungie ibada.
But for this time, we beseech Pastor Luka to close the service for us with prayer.
Oh, haleluya.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi kwa sababu ya ulinzi wako Baba. Umetulinda tangu Jumatano hata kufika siku ya leo Mwokozi. Tumeona mkono wako Baba ukimtumia mtumishi wako vile ulivyokusudia kumtumikia Mwokozi.
Baba, ni asante kwa ajili ya ibada zote ambao Mwokozi umetufanikisha kumsikiliza mtumishi wako na watu wako Baba, tayari wamepona kwa kiwango cha hali ya juu sehemu mbalimbali. Mwokozi Baba, nashukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo Bwana tulianza mikononi mwako. Mwokozi, ninakuomba ukatufumue kwa amani watu wako Baba, ukawalinde safari zao zikawa za usalama na ulinzi utokao kwako kwa maombi ya mtumishi wako Baba. Asante, nikiamini Mwokozi umesikia na umetenda na umetimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Asante Bwana.
Weka vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele tena kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Simama kwa miguu yako, chezea Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Nimempata rafiki mwaminifu, Yesu hawezi badilika.
Nimempata rafiki mwaminifu, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata rafiki mwaminifu, Bwana Yesu hawezi badilika Baba.
Nimempata rafiki mwaminifu, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Yawe.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika Baba, Yesu hawezi badilika Baba yoyo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Hakuna mwingine anaweza badilika, huyu Yesu hawezi badilika Baba, Baba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Hey, hey. Asiyebadilika. Oh, nimempata rafiki mwaminifu Yesu, Bwana Yesu hawezi badilika Baba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Bwana Yesu hawezi badilika Baba, Baba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika, hakuna mwingine anayeokoa kama Yesu. Bwana Yesu hawezi badilika Baba, Baba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Hey, hey. Asiyebadilika, oh, hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yawe hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika Yesu.
Hawezi badilika.
Vigelegele kwa Yesu. Nataka tumchezee Mungu wa mwanzilishi. Mchezee vile ambavyo hujawahi kumchezea tena. Haleluya, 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 haleluya.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Ameniponya hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Amenibariki hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Nani mwingine kama sio wewe Baba?
Hawezi badilika.